Moja ya makosa ambayo tunawafanya wafanyabiashara wengi na wale watu wa partner wale ni ile hali wale wateja ambao aidha walitungisha mara moja kwa kiwango kikubwa sana, alafu baada ya hapo wakawa wamepotea, ni hatuwafuatilii, hatuwajulii wanaendeleaje, watafanya nini chochote kile. Au kuna yule aliyekuwa anakuja mara kwa mara hata mara mbili mara tatu, baadaye akakata mguu, hujui anaendeleaje, ni aidha alifilisika au alifanya nini, alipitia changamoto gani. Wengi wafanyabiashara huwa hatufanyagi ile kuwauliza wale wateja wetu wale wateja wetu wakubwa ambao walikuwa wanatungisha baadaye hatuwaone. Sasa mimi ni ombe lazi kwa wale ambao sijawacheki mpaka leo, maana huwa na desturi ya kuwacheki watu wengi ambao wale wamekuwa wakiniungisha au walikuja mara moja au waliomba ushauri akaahidi atarudi na hajarudi, na huwa anapenda kufuatilia maendeleo yao, wamekwama wapi, maana shetani yupo kazini. Moja ya kitu ambacho hukijui, hilo nalo ni pepo kama pepo lingine, ni ile umesha agree kwa 100% kufanya hatua fulani, ushajipanga na ushafikia 90% ya kukamilisha hilo jambo lako, baadaye ukaahirisha. From nowhere umeahirisha. Kaliombee hilo nalo ni pepo, likemee. Kitu ambacho nataka niongee na hao watu ambao washawahi kufanya biashara na sisi Focus Jewelry. Aidha ulinunua mara moja ukiwa ni ndio unaanza biashara, mteja mkubwa, au ulinunua ukiwa ndio sehemu ya biashara zako. Sasa imepita kina, hujawahi kuja kutungisha au kuna changamoto ulipitia. Naomba tucheke, nina kitu nataka kufanya na nyie. Nina kitu kikubwa sana ambacho moja ninakifanya kama fadhila kwa wewe kuwa katika familia ya sisi. Nina vitu ambavyo nahitaji nikupe wewe ambaye ushakuwa sehemu mojawapo ya Focus kuifikisha hapo ilipofika. Nilitaka niifanye kama mwisho wa mwaka kwa ajili yenu, lakini mambo yalikuwa ni mengi sababu ya marekebisho ya ofisi na hapa na pale. Nao niko huru, kichwa kimetulia, nina vitu vingi kwa ajili yako wewe ambaye ulinunua mara moja au ulikuja kuomba ushauri kwa ajili ya kuanza, hukuwahi kurudi wala hujawahi kuanza. Nicheke nikusaidie, shida ni nini? Yaani umekwama wapi? Yaani nini tatizo na kutatiza? Tujuliane hali na napokocheki nipokee, lakini kubwa kabisa nina kitu pekee special kwa ajili yako. Utanishukuru sana na utakipenda. Kama sio wewe unaitazama hii video, mtuma kwa mtu mwingine ambaye unahisi ashawahi kufanya biashara na sisi, tuweze kumpa hii ofa, simpite, yani kwa ajili yake. Ni kipindi cha mwezi mzima nakifanya kwa ajili yenu nyinyi, maana nyie kwa namna moja ama nyingine mmetukuza na kutunyanyua juu. Hey, ukuta hajarekodi.